Jeshi la Polisi Mkoa wa Tanga linamsaka Mwita Yoba kwa tuhuma za kuchoma nyumba na kusababisha vifo vya watu wanne akiwemo mama wa watoto wake watatu. Kamanda wa Polisi Mkoa wa Tanga, Almachius Mchunguzi, amesema tukio hilo limetokea Disemba 30, 2024, Kitongoji cha Kwedichocho, Kijiji cha Manga, Wilaya Handeni Mkoani Tanga. Amesema waliofariki ni Pili Saguge mwenye umri wa miaka 28, mkulima na mkazi wa Kwedichocho, Mama Chacha Nyabilenga, Jane Nyabilenga na Makabala Nyabilenga ambao mtuhumiwa alitoroka baada ya tukio hilo na kutokomea kusikojulikana. Kamanda Mchunguzi amesema chanzo ni mtuhumiwa kuishutumu familia hiyo kwa madai ya kumuua mtoto wake kwa sumu, hali iliyomsukuma kutekeleza mauaji hayo kwa nia ya kulipiza kisasi. Jeshi la Polisi Mkoa wa Tanga linatoa wito kwa yoyote mwenye taarifa kuhusu alipo Mwita Yoba kuwasiliana na kituo chochote cha polisi kilichoko karibu ili hatua za kisheria zichukuliwe mara moja. Kwa mahitaji ya furniture yoyote ile, kama unahitaji sofa aina yoyote ile, basi unaweza ukatucheki sisi Mr. Furniture kwa ajili ya kujipatia furniture. Ikiwa kama unataka kabati la nguo, kabati la vyombo, makabati ya jikoni, kitu chochote kile ambacho kinachohusiana na masuala ya furniture. Kama unataka kitanda, dressing table, yani chochote kile, wewe wasiliana nasi kupitia namba 0653 6312 95. Unaweza ukatucheki WhatsApp kupitia namba hiyo hiyo. Lakini pia tunauza na kutengeneza kwa oda. Kwa hiyo unaweza ukatupa oda yako na sisi tukaishughulikia chap